Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Haya mambo yapo hayapo, yamejaa tele kila mahali. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, wewe ukifika mahali popote, kama ni shamba kwako, kama ni njiani huko wasafiri kwenye majangwa, usiku au mchana, maporini huko, ukasikia kuna wahsha, kama una wasiwasi hivi, mbona kama hapa hapako sawa, simama mahali hapo, piga adhana, Allahu akbar, Allah, sauti kubwa, piga adhana, toa adhana, hakuna kitakachosimama. Jini hawezi simama mbele ya adhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hizi adhana zinazoadhiniwa, shayatin wakisikia adhana wanakimbia huku wanamwaga mashuzi, wala hudhurat, asema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa hawezi simama mbele ya adhana. Sasa tayari wewe unayo hili, wewe watafuta nini tena? Adhana kila mtu aijua, Muislamu, hakuna Muislamu hajui adhana bwana. Kimwambia Muislamu yote adhini, tofauti pengine kwenye matamko tu, akashindwa mtu kutamka sawa sawa, lakini adhana haiwezi. Kwa adhini, wewe una adhkari, wewe ukitapofika mahali leo nataka nitalala hapa, basi hakikisha unasema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Soma maneno mara tatu, hakuna kitakachokugusa. Leta adhkar, lakini si kutambika kwa majini. Na ukilala hivi hivi utachezewa kweli kweli tena na wachawi na majini na kila kilichokuwa dhaifu kitakuchezea wewe. Tafuta ulinzi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Allah anaelezea kuhusiana wale waumini katika majini kwamba wao walipobainikiwa na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtajia mambo katika mambo ya shirki ambayo yalikuwa yakifanyika, wakiyafanya wanadamu katika wakati wa jahilia, wakiwafanyia wao, wakiyapeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naelewa, ukisoma ile suratul Jinni utaelewa hivyo kwamba kuna kikundi cha majini kilikwenda kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wanaelezea kwa wenzao habari zilivyokuwa kwamba bwana, sisi kulikuwa na hili na hili, lakini miongoni mwa mambo yalitokea sisi kulikuweko na wanaume katika wanadamu walikuwa wanaomba kwetu hifadha, wanaomba kwetu ulinzi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na isti'adha yatakiwa itoke kwa Allah. Ndio maana tumefundishwa tuseme a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Nataka hifadhi ya Allah, nataka ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno ya Allah yaliyotimia, anikinge na shari ya kila alichokiumba. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq, sema nataka hifadhi, nataka ulinzi kwa Mola, kwa Bwana wa asubuhi, min sharri ma khalaq, na shari ya kila alichokiumba. Qul a'udhu birabbin nas, sema Muhammad, najilinda mimi, naomba hifadhi, nataka hifadhi kwa Mola wa watu wote. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Khawla binti Hakim, imepokewa kutoka kwa Khawla binti Hakim radhiyallahu anha qalat, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi kwa mbele hapa, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul man nazala manzila, yeyote atakayefikia mahali katika makazi yoyote, kama ni nyumbani kwako, nje ya nyumba yako, labda uko ugenini, hotelini, porini, sawa, jangwani, kokote pale. Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema man nazala manzila, yeyote atakayeshukia mahali popote, ni mahali pa kudumu au mahali pa muda. Faqala, akasema a'udhu bikalimati llahi tammat, najilinda na maneno ya Allah, yani ulinzi wangu mimi nataka kwenye maneno ya Allah yaliyotimia. Min sharri ma khalaq, najilinda na vitu hivi na maneno hayo, nilindwe na shari ya kila alichokiumba. Lam yadhurruhu shay'un, hakitamdhuru yeye kitu chochote, hakuna kitu chochote kitakachomdhuru yeye. Hatta yarhala min manzilihi dhalik, mpaka atakapoondoka katika nyumba yake au katika makazi yake hayo, mpaka atakapoondoka katika makazi yake hayo, hakuna kitu kitakachomdhuru. Hadithi rawahu Muslim, ametaja Imam Muslim katika sahihi yake. Sasa waacha mambo haya mazuri, washikamana na mahirizi, washikamana na vitu vingine vya ovyo ovyo. Haitakiwi hivyo kwa Muislamu. Lakini yote haya yanasababishwa na ujinga wa kutokusoma, kutofuatilia mambo ya dini.